Habari, naitwa Mercy Conrad Msekwa, ni afisa muuguzi wa Royal Polyclinic. Karibuni kwenye somo la leo. Leo nitaenda kuongelea kuhusu kisonono ambao ni mmoja kati ya magonjwa ya zinaa. Kisonono inasababishwa na bakteria itwayo Neisseria gonorrhea na inasambazwa kwa njia ya kujamiana. Dalili za kisonono kwa wanaume, kwanza anakuwa anatoka na majimaji, yanaweza kuwa rangi ya nyeupe, njano au kijani, anakuwa anatoa harufu kali. Pili, anaweza kawa na maumivu makali sana wakati wa kukojoa, na tatu, anaweza pia akatoa usaha wakati wa kukojoa wakiwa tu kawaida. Dalili kwa wanawake ikiwepo nao pia ni maumivu makali wakati wa kukojoa, kutoka kwa damu wakati wa kujamiana au katikati ya hedhi, na kutokwa na majimaji machafu ambayo yanatoa harufu kali. Unawezaje kuepuka kisonono, kujikinga na kisonono? Kwanza ni kushiriki ngono salama, kuwa na mpenzi mmoja, na pia kwa watoa huduma, aidha kama atakuwa nyumbani, amepelekwa nyumbani au sehemu ya afya, ni kutumia vitu ambavyo vinaweza vikakuzingira vizuri wakati unatoa huduma ili usipate maambukizi kutoka kwa yule mwenye kisonono kuja kwako. Hivi karibuni kwenye matumizi ya kinga imekuwa ni jambo ambalo ni hasi sana. Watu wengi tumekuwa tukipuuzia matumizi ya kinga. Kama tulivyoona takwimu zilivyoonyesha hivi karibuni, wametoa takwimu kwamba maongezeko ya magonjwa ya zinaa ikiwemo ukimwi yamekuwa kwa kasi sana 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 kwa vijana, na kwa kuashiria hivyo ni kwamba watu wengi hatutumii kinga. Hivyo ningependa kutoa ushauri kwamba ni vizuri kutumia kinga, sio ushamba, na ni kwanza unajiweka wewe mwenyewe unakuwa salama zaidi, mpenzi wako anakuwa salama zaidi, na unaweza ukatengeneza maisha mazuri au familia nzuri zaidi kutumia hizo kinga. Ukiona dalili tulizozitaja au kuziorodhesha hapo, nenda kituo cha afya kilichopo karibu na wewe upate kupata dawa, ushauri na saa, na pia kwa kusisitiza usimsahau mpenzi wako kwenda naye katika kituo cha afya. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa unaenda wewe peke yako unapokea dawa, lakini ukirudi tena kwa mpenzi wako maambukizi yanaendelea vile vile. Kwa hiyo mshauriane, muende kwa pamoja, mpate dawa kwa pamoja, kisonono kinatibika. Asanteni sana.